Kachumbari, kachumbari, kachumbari.
Hebu niachie bwana wewe.
Hebu nisikilize basi na mimi kwanza. Nini ambacho unafanya sasa hivi?
Kama ulikuwa unajua mke wako usingekuwa unanisikiliza. Si umenichukulia kama mnyama mundani. Unajali ndugu zako, unathamini ndugu zako, unasikiliza ndugu zako. Mimi ulikuwa unaona kama mavi, si ndio? Unanitaita nini? Niache niondoke nyumbani, siwezi kuendelea kuishi humu ndani.
Hatutaki kuwapa watu faida. Kuna vitu tunatakiwa tuvimalize chumbani tu. Nini unafanya sasa mke wangu?
Tumalizie chumbani. Mara ngapi nimekufuata tukae chini tuyazungumze? Eh? Kesi nimeshapeleka kwa kaka mara ngapi? Lakini bado hujawahi kunisikiliza mimi, haujawahi kunithamini mimi, kazi kuangalia ndugu zako tu. Si ndio unanisamani humu ndani? Sasa nataka ulifahamu hili. Mimi naondoka nyumbani kwetu. Hiyo talaka hiyo itanifuata nginja nginja nyuma. Mimi natangulia, yenyewe itanifuata. Itanifuata kwetu. Hebu niachie bwana, sitaki.
Naomba turudi nyumbani basi. Hebu turudi ndani mke wangu, tukazungumze. Hebu twende tukazungumze. Twende.
Hebu niachie, sitaki, nimekwambia.
Oh, naomba mnisikize kwa makini. Tukiendelea kutembea hivi hatumkamati kamwe. Sasa sikiza, mimi natoa majukumu. Wewe na wewe mtapita huko, mimi nanyosha huko. Umeelewa?
Ah, bosi samahani. Samahani bosi wangu. Simu yako iko wapi?
Ya nini?
Yaani kama vipi tumpigie tu yeye mwenyewe alete mzigo.
Wewe pumbavu ni twende huko.
Ah, jamani.
Mwanangu Mazonge, huu utaratibu wa mama yako unauelewa kweli?
We baba, mi najua kilichotuleta ni nini. Yaani kuhusu ile hazina niachie mimi. Mambo tu hajakaa sawa, si unanijua, lakini nikiwa natengeneza mipango yetu.
Sawa, nimekuachia kila kitu, ila ukumbuke tumetoka kijijini, tumekuja mjini kulifuatilia hilo shangazi Kaja. Hatujaja hapa mjini kushangaa mataa na majumba ya hapa mjini.
Baba, haraka haraka ina baraka. Yaani kuhusu yule shangazi Kaja, nipo tu kuna mpango kidogo, lakini kifimbo yule ananichanganya sana yani. Nikifanya hiki anakuja kuniharibia hiki, nikifanya kile anafanya hiki. Lakini baba, wewe mwenyewe unajua mipango yangu. Unakumbuka kipindi kile nilivyokuwa namchiti mama? Nilivyokuwa nakufanyia taratibu taratibu, lakini mwisho wa siku ukapiga mzigo.
Sawa.
Baba, kwa hiyo wewe acha tu nitamaliza baba.
Sasa wewe kifimbo, mtoto mdogo yule anakushindaje na akili zako za form 5 wewe? Eh? Hebu tumia ujanja wako uliokuwa nao kijijini kule, ukinifundisha kila kitu, nikikosea unaniweka hapa, unaniweka hapa. Babako nakuelewa kweli.
We baba, we tulia, niachie mimi. Unajua ni kontawa. Toka kule kijijini hadi kwenye nyumba ni kontawa. Kwa hiyo tulia, nitamaliza kila kitu. Alafu baba, tusiongee sana. Tusije tukasikika sasa.
Sawa, hakuna wa kutusikia. Hata kama wakitusikia, mimi si unanijua babako nilivyo. Mimi ni mnoma, sitishiwi na nyau.
Mwazidi tu kuongea, tuondoke.
Ah, we vipi wewe? Tumia akili na vichwa viwili mimi vyote vibovu. Unakuja juu kaka nyuma yangu wewe.
Acha ngojera ngonjera zako wewe. Wewe si mzoefu au?
Pumbavu nini wewe? Mzoefu kwenye na.
Oya, vipi? Umemwona huko?
Ah. Kule bosi hatujamuona. Lakini wewe asikuumize kichwa wala asikuchanganye kabisa mafaili. Sawa bosi? Yule mimi namjua na pajua hadi maskani kwao, hadi nyumbani kwao. Umeona? Kwa hiyo yule bosi asikuchanganye kabisa, mimi nakupeleka hadi maskani kwao, hadi nyumbani kwao. Alafu yule atusumbui. Atusumbui. Mimi bosi muuni. Mimi nishaye kuvuka maji mimi kwa miguu. Nishavuka maji kwa miguu mimi.
Oya, mwanangu begi. Alafu ulako nizungue, nitakuzingua. Twendeni.
Mimi bosi usijali, nakupeleka hadi kwao.
Kwa wapi?
Subiri kwao. Nakupeleka.
Acha masiara.
Lema. Sasa sikia, mimi nawapeleka, twendeni. Mnaenda? Mko tayari?
Twende. Twende.
Oi oi oi.
Wewe vipi asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu? Unapiga makelele. Ah. He.
Namuulizia mwenye nyumba, nimemkuta?
Mwenye nyumba wa kike au kiume dada?
Wa kiume.
Unamtaka? Wa kiume hayupo. Yupo wa kike tu humu ndani.
Sawa, akija mwambie nilikuja kumtafuta.
Wa kiume hayupo, ungeenda tu. Namtaka.
Subiri kwanza. My dear, mbona muulizia mume wangu?
Na shida naye?
Una shida naye? Shida gani hiyo kumfuata mpaka nyumbani?
Nafanya naye biashara.
Biashara. Biashara gani mpaka nyumbani? Hauna namba yake ukampigia simu mpaka uje tugongee geti nyumbani kwetu? Eh? Wewe, nikigundua kuna kitu kinaendelea na mume wangu, nimekukalili sura, nitakufunda. Na wewe, funga geti tuingie ndani huko.
We dada, njoo muibie.
Funga geti shetani wewe.
We dada, njoo mchukue mume wake.
Mjomba, alichokwambia Mazonge ni sahihi kabisa, sio uongo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hiyo hazina ina thamani ya kiasi gani?
Hiyo hazina ina thamani kubwa sana, ni zaidi ya milioni 100 na sehemu.
Milioni 100? Wow. Sawa mjomba, tunafanyaje kuipata hiyo hazina?
Hiyo hazina imo kwenye lile shangazi kaja, na hilo shangazi kaja lipo chumbani kwako, na chumbani kwako ni wewe unayeingiaga humo, unajua kila kona. Fanya mpango ulichukua hilo shangazi kaja, tuje tuichukue hiyo hazina tukaiuze.
Ah. Sawa mjomba, haina shida, kwa sababu mimi najua mashaka mingi sana ya kwenda kuuza hizo hazina. Najua kama ina thamani kubwa sana, najua nini kitafanya,
Na mimi nakuaminia hapa mjini wewe ni konki.
na usiwe na wasiwasi wowote. Mimi nadhani kwamba ndio jambo liko sahihi. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Sawa mjomba, fanya hivyo.
Sawa.
Bosi wangu, hapa ndo nyumbani kwao sasa, na huyu ndo mzee wake. Sasa mzee, sikia, kilichotuleta hapa sisi ni mwanao. Mwanao katuibia begi. Kaniibia begi mimi. Kamwibia begi bosi wangu hapa huyu. Kamwibia bosi begi bwana.
Amekuibieni kitu gani na lini amekufanyeni wizi huo?
Mzee, naomba unisikize kwa makini. Sikujui, hunijui.
Kabisa.
Sijui umeelewa?
Na.
Hunijui, sikujui. Mimi hapa nimekuja kufuata begi langu. Mwanao kachukua begi langu. Begi langu la thamani. Kahangaika leo kaingia katika namba sio. Namba chafu kabisa. Sijui umeelewa? Hivyo basi, naomba niache. Hivyo basi, no, umeelewa? Ameingia katika namba chafu. Umeelewa mzee? Niache. Niache. Nitatoka huku nitakuja kwako. Umeelewa? Umeelewa? Naomba nisikize kwa makini mzee wangu. Nampa masaa 24. Masaa 24 begi langu nilipate. La sivyo nitafanya kitu kibaya katika maisha yake.
Ngoja, yani sikia mzee. Mzee, unajua tunakuheshimu tu mzee wangu. Mzee wetu tunakuheshimu.
Toka nyuma yangu. Unafanya nini sasa hivi? Hapa ni kwa mwenyekiti. Unapozungumza na mwenyekiti unataka uwe na nidhamu. Nadhani nilizungumza jambo hili. Kwa nini mnataka kunivunjia mimi heshima yangu?
Mwenyekiti, kuwa makini kwenye hili.
Oya, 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 kwa makini.
Nilikueleza usifanye masihala, hapa ni kwa mwenyekiti.
Tunaenda, ila mwambie mwanao tukimkamata.
Mimi mwanangu navunjiwa heshima na watu. Mimi natukanwa. Kama unavyotambua kwamba mimi ni mtu mkubwa, mimi mwenyekiti wa kijiji. Nakuja hapa natukanwa na watu. Matusi haya yanaletwa na wewe, situkani na wale. Wewe ndio unaniletea matusi haya kwa wizi wako unaofanya. Nakusihi sana, acha kazi hiyo mwanangu. Itakuletea maisha mabaya katika hii dunia.
Dadi, dadi. Oya dadi. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Wewe baba nyoka, mimi nyoka. We vipi? Afu dadi, hivi mimi nadai changu, nadai changu. Mtu ananizingua. Nisichukue begi zake mimi. Anataka kuniletea ungwala ungwala nini, ananiletea ukauzu. Mimi siogopi chochote babu. Afu mimi siogopi kuchomwa. Kachomwa nguru na kaleta harufu. Ije kwa mimi naendelea. Alafu baba, wewe unajikalia kalia tu hapa kwenye viti ati ndo mwenyekiti wewe. Mwenyekiti gani? Una hela una lolote? Wewe baharia gani? Eh? Ishu lazima mimi nizipige mimi, wewe ndo ule. Umeelewa? Kwa hiyo huu mzigo hapa unachotakiwa wewe unatakiwa hapa ukapapalishe hizi nguo zote uziuze. Ukishauza afu ndo unaleta mashao hapa tunasangula. Umenielewa? Wewe usiogope mimi kufa wewe. Beba begi hiyo itie ndani. Pumbavu wewe.
Mume wangu, kuna jambo ambalo limenikaa kifuani, linanikosesha amani kabisa, na nategemea majibu mazuri kutoka kwako. Samahani mume wangu kama nitakuwa nakukosea, ila asubuhi kuna mdada alikuja kukuulizia, hakunipa majibu sahihi. Hebu mume wangu, naomba uniambie ni nani yule alikuja kukuulizia mpaka nyumbani.
Ni mdada gani huyo na yupoje?
Ni mfupi hivi, mweupe, yani weupe wake kama vile, yani sijui nisemaje, yani kifupi nashindwa kumuelezea.
Ah, nishamjua, anaitwa Ummi. Nipate na mwenzangu kwenye biashara ambazo tunazifanya. Kwani kuna shida yote?
Hamna shida, nilitaka tu kufahamu hilo mume wangu.
Sawa, lakini shangazi alinifuata na kuniuliza kitu. Amekuwa anapika futari na yeye amefunga sita kama ulivyofunga wewe. Lakini inashangaza kwamba hujampa futari.
Hamna mume wangu, kwani mume wangu unaamini mimi naweza nikamnyima yeye iftari?
Ulimpa shangazi futari.
Shangazi.
Shangazi umempa futari?
Ndio mume wangu. Nilimpa futari.
Sawa. Ulimpa shangazi futari? Sawa, haina shida.
Bosi wangu kama nilivyokuambia. Mimi ni dalali mzoefu, ni dalali ambao ni kontawa hapa mtaani, hamna mtu ambaye hanijui. Na nyumba kama unavyoiona ndani kuna swimming pool. Hapo hujaangalia tu visija kupeka tu sehemu zingine ukaangalia.
Acha maneno yako, nishakuzoea. Dada, nimeridhika na hii nyumba. Hivi umesema shilingi ngapi?
Hii sio bei kubwa baba, ni milioni 20 tu. 20 tu, sitaki wala nyongeza.
Milioni 20.
Sitaki hata nyongeza, hiyo hiyo tu.
Yaani dakika moja, mbili, tatu hapo. Madam Sailati, unatajaje hela ndogo hivyo? Unataja milioni 20? Yule ana hela yule bosi yule, usimuone vile. Ungetaja hata milioni 5, milioni 2, utaja milioni 20 hela ndogo hivyo.
Ila unanichukulia mimi ni kolo, si ndio? Wewe milioni 20 ndio kila kitu. Milioni 5 ni hela.
Changanya mafaili. Sasa sikia.
Vipi kuna tatizo?
Hakuna tatizo bosi, usijali. Tunamaliza, tunaweka sawa hapa. Sikia, mimi nimemwambia yule dada kuna swimming pool, kuna kila kitu. Hasa hapo kwenye hela tunagawana pasi kwa pasi.
Hapo umekosea baba. Hapo umejichanganya baba yangu. Hatuwezi tunagawanaje kwanza? Yaani mimi mwenye nyumba nigawane na yeye haka. Aga usinichanganye.
Nisikize sasa.
Wewe nakupa laki hizi.
Lakini bilio ya maji tu yanaisha. Hiyo si nikitoka tu hapo mguu moja mitatu nikimpa ile demu wangu hela imeisha. Sikia bana, hapo bwana tukaona na watu wa basi si wauni, ujue mimi ni dalali tu kontawa na lakini mimi ni muni, nimevuka maji kwa nani kwa mguu. Hapo pasu kwa pasu. Tunakuja bosi eh? Dakika moja na sekunde zake 2. Na nukta nukta moja. Sikia sasa hapo. Tuma kwa simu 500,000.
Kama hutaki 200,000 basi.
Hela ndogo hiyo madam.
Nitumie 200,000 au niache kabisa?
Sasa wewe ngoja kwanza. Sasa 200,000 ni hela hiyo na wewe.
Kama hutaki basi kaa hapo hapo. Mteja. Baba.
Oh. Sasa sikia. Nipo tayari hata sasa hivi. Na speech unasema baadaye hata benki mimi niko tayari na kuna speech unazungumza. Baadaye mimi namalizia kwamba basi nipo tayari hata sasa hivi kwenda kulipia benki. Nitakumalizia.
Basi sawa baba, hakuna shida. We twende tu tukalipie huko, ukanilipe kabisa.
Hamna shida, yaani kiongozi, mbona kama nilivyokuambia, mimi sitaki kukupeleka kwenye nyumba ambayo nani, na kama unavyojua wewe ni mwekezaji bwana. Lazima nikulete kwenye nyumba nzuri.
Kiufupi mimi nakukubali, ndio maana mimi nikakuchagua wewe. Nipo tayari sasa hivi, kama ikiwezekana tuendeni hata benki tukalipie.
Basi sawa, hakuna shida.
Twende.
Twende.
Twende, yaani watu wote wapo katika
Nimejisahau jamani.